إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى كما أمرنا بذلك عز وجل في كتابه الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hutuba yetu ya leo itakuwa ni wasiyatullahi liibadihi, wasia wa Allah tabaraka wa taala kwa waja wake. Na zaidi katika wasia wa Allah tabaraka wa taala tutaangazia aya iliyo katika surati Hijri aya 99 anayosema Allah tabaraka wa taala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah katika aya hii anatuhusia kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia khitabu na siyaki ya maneno haya yalimlenga moja kwa moja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'bud rabbaka, ambayo ni fi'li amri ambayo yaktadhi al-wujub kama wanavyosema wasomi. Anaambiwa mtume wetu Muhammad, muabudu Mola wako hata yaatiyaka al-yaqin, mpaka utakapofikwa na umauti. Tumesema kwamba khitabu hii anaambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na sisi wafuasi wake maneno haya pia tunaambiwa pamoja naye kwamba tumwabudu Mola wetu tabaraka wa taala mpaka siku ya mwisho ya uhai wetu katika maisha ya kidunia. Maneno haya ukiangalia waweza ukayachukulia kirahisi rahisi sana, lakini maneno haya ya Allah tabaraka wa taala ni maneno mazito kwa kila yule ambaye Allah tabaraka wa taala amemruzuku akili timamu. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ukiangalia katika siyaq neno lilotumika ni rabbu. Allah tabaraka wa taala hakusema wa'budu llaha, hapana, amesema wa'budu rabbaka, kwa sababu neno rabbu mina tarbiya, kwamba Allah tabaraka wa taala ndiyo mlezi wa walimwengu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, waumini na wasiokuwa waumini.
Hapa ulimwenguni wote wako chini ya malezi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hiyo, Allah tabaraka wa taala amelitumia neno hili ili kuwazindua wanadamu malezi wanayopewa na Allah wakati wote, kutokea wako tumboni mwa wazazi wao, mama zao, mpaka kuletwa ulimwenguni. Ni nani aliosimamia malezi yake? Ni Allah tabaraka wa taala, ambaye yeye ni Rabbu, ndiyo mlezi wa kila kiumbe kilichopo juu ya ardhi. Hakuna mlezi zaidi ya yeye. Kama mwanadamu atajua hivyo kwamba malezi yake yote yako chini ya Allah tabaraka wa taala, tokea alipokuwa mimba mpaka akawa mtoto mdogo, mpaka akawa mtu mzima, mpaka akawa kikongwe, malezi yake hayajaondoka kwenye mikono ya Allah tabaraka wa taala hata siku moja. Kwa hiyo lake kubwa yeye kuonyesha shukurani kwa Allah ni kudumu katika ibada za kumwabudu yule ambaye anasimamia malezi yake katika ulimwengu huu. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Kama Allah tabaraka wa taala anavyosimamia malezi yako katika dunia mpaka kufa kwako, na wewe unatakikana umwabudu yeye mpaka kufa kwako. Hii ndiyo maana ya waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Amelichagua neno hili rabbu kwa maana maalumu, ishari nnasi ala anna tarbiyatihim fi hadhihi dunya inda yadi llahi tabaraka wa taala, ili kuwatambulisha walimwengu kwamba malezi yao hakuna yote anasimamia. Hata ukiwa umesoma, kwa kusoma kwako kule ikawa wapata kipato, lakini usisahau kwamba yote hayo ni malezi ya Allah tabaraka wa taala. Hata kana kwamba utajiri, maisha mazuri umeyapata kurithi kwa wazazi wako, lakini elewa kwamba yote aliyoyasimamia na anaendelea kuyasimamia ni Allah tabaraka wa taala mpaka kufa kwako. Kwa hiyo wewe nawe watakiwa umwabudu Allah na wewe mpaka kufa kwako, kama anavyokulea wewe mpaka kufa kwako. Ndugu zangu katika imani, kwa nini tumechagua maudhui hii? Tumechagua maudhui hii wasiyatullahi liibadihi ili tukumbushane. Wanadamu tuna kawaida ya kusahau. Wanadamu kuna wakati imani zetu zinapanda, alafu kuna wakati imani zetu zinashuka. Hili ni kawaida na ndiyo msimamo na maelekezo ya salafu saleh kwamba al-imanu yazidu wa yankusu, yazidu bitaa wa yankusu bilmaasiya. Imani ya mtu yoyote ina wakati inazidi, inapozidi anakumbuka kwamba yeye yuko chini ya malezi ya Allah na anamwabudu Mola wake tabaraka wa taala. Lakini wakati mwingine mwanadamu huyo huyo imani yake inashuka chini, akasahau kwamba yuko chini ya usimamizi na malezi ya Allah tabaraka wa taala, akamkosea muumba wake tabaraka wa taala. Kwa hiyo, kwa maana hiyo ni lazima tuwe tunakumbushana mara kwa mara majukumu yetu sisi. Tusitake haki zetu kwa Allah tabaraka wa taala kabla hatujaangalia wajibu wetu kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Siku moja Muadh ibn Jabal radhiyallahu taala anhu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma haqqul ibadi ala Allahi wa ma haqqul llahi ala al-ibadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka unifundishe leo haki za Allah kwa waja wake na haki za waja kwa Mola wao, nataka unifundishe leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muadh, haqqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a wa haqqu al-ibadi ala Allah an la yu'adhib man la yushrik bihi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia haki za Allah kwa watu wake na waja wake ulimwenguni ni kwamba wao wamwabudu Mola wao pasi na kumshirikisha chochote, wadumu kwenye ibada. Hii ni haki ya Allah inayostahiki kutekelezwa na kila mwanadamu, kumwabudu Mola wake tokea kufikia pale amri zilipomfikia, kutokana na ile taklifu ilipomfikia wakati ule, mpaka anaingizwa kaburini mwanadamu yule awe alikuwa akisimama katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni haki yake Allah anatudai sisi waja wake, na haki zetu sisi kwa Allah tabaraka wa taala Mtume anamwambia Muadh kwamba Allah hatomuadhibu yule ambaye hakumshirikisha, hatomuadhibu maadamu hukumshirikisha kwenye ibada zake ulizokuwa ukimwabudu Allah tabaraka wa taala hatokuadhibu. Kwa hiyo ni lazima tukumbushane mara kwa mara, kwa sababu imani zinashuka na kuna wakati zinapanda. Nitawapa mfano mmoja ambao ni mfano waqii. Angalia imani za Waislamu katika mwezi wa Ramadhani, alafu uangalie na imani zao Waislamu hao hao katika miezi isiyokuwa ya Ramadhani, ndipo utakapoona kwamba ni namna gani. Na imani zinakuzwa kwa taa na ibada. Unapodumu katika ibada muda mrefu, ukamtii Allah tabaraka wa taala, ukajiepusha na maasiya, imani yako inazidi maradufu. Na unapojiingiza kwenye maasiya, ukaingia katika ushirikina na mambo mengine, imani ya mja inashuka inashuka mpaka inakuwa hana imani. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Kwa hiyo imani zetu katika mwezi wa Ramadhani zilikuwa ni maradufu ya imani nje ya mwezi wa Ramadhani. Napenda kutolea mfano, mara nyingi ilifikiria mwezi wa Ramadhani mtu anakokwa moja ya tende, lakini kuila peke yake aona ni makosa, anagawana yeye na ndugu yake Muislamu, ili mradi wote wawe wamefungulia kupitia tende ile. Ile ni imani kwamba imekuwa na imekuzwa sana imani ile, kwa sababu mwezi wa Ramadhani watu wengi tunajikataza katika maasi, na hili ni jambo la kheri. Haitakiwi ndani ya mwezi wa Ramadhani tu, yatakiwa maisha ya Muislamu yawe hivyo siku zote, kujikataza na maasi ili imani zetu ziwe ziko juu. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo inafasiri aya hii na nyinginezo zilizomo katika Qur'ani anasema ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, amali njema, amali bora zaidi kwa Allah tabaraka wa taala ni zile zenye kuendelea kufanyika hata zikiwa ni chache. Ukiangalia hadithi hii na ukiangalia matendo ya baadhi ya Waislamu baada ya kuondoka Ramadhani, utakuta kwamba hadithi hii inatuhusu sana sisi. Matendo tuliyokuwa tukiyafanya mwezi wa Ramadhani mpaka imani zetu zikawa kubwa, imani zetu zikawa nzito mbele ya Allah tabaraka wa taala, matendo yale tumeanza kuyaacha pole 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 pole, twarudi kule kule ambako tulikuwa kabla ya kuja mwezi wa Ramadhani. Leo wako katika sisi ambao hawajakushika msahafu tokea Ramadhani ishi. Alijitahidi kusoma sana Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini Ramadhani ilipokwisha matendo ya kusoma Qur'ani nayo yakaisha kwake yeye. Ule msahafu au juzuu iliyokuwa ndani ya nyumba ile imetafutiwa sehemu, imewekwa yasubiri Ramadhani nyingine itakokuja. Mwezi wa Ramadhani tulikuwa twapishana misikiti kwa ajili ya kwenda kwenye visimamo vya usiku, qiyamul layl. Watu wako kwenye tarawih, wale wako kwenye qiyamul layl, wale wako kwenye vipi. Waislamu wanapishana, kila mmoja anamuuliza mwenzie, wewe qiyamul layl yako ni msikiti gani? Ah, mimi niko Al-Khairi, yule niko Al-Sheikh, mimi sijui niko wapi. Watu wapishana kukimbilia kheri ya qiyamul layl mwezi wa Ramadhani. Lakini Ramadhani imekwisha, ni wachache mno kama utawauliza ambao waliwahi kusimama qiyamul layl baada ya Ramadhani kuondoka. Ni wangapi ambao wamesimama qiyamul layl? Kwa hiyo qiyamul layl tuifanya ni ibada ya mwezi wa Ramadhani tu. Kusoma Qur'ani twafanya ni ibada za kusoma ndani ya Ramadhani tu. Sisi hatutaki kheri nyingine mpaka Ramadhani ije, na wala hatuna uhakika kama hiyo Ramadhani tutafikia. Mwezi wa Ramadhani watu wa kheri walikuwa wanashindana kutafuta wanyonge ili kuwasaidia. Leo ni mtu wa kheri nani anotafuta mnyonge amsaidie? Tokea Ramadhani inaondoka, ni wachache katika watu wao. Mwezi wa Ramadhani ilikuwa watu wanapishana mahospitali kutafuta kheri ya kumfanyia ziara mgonjwa, lakini tokea Ramadhani ishe, ni nani amefanya jambo hilo? Ni wachache mno. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, dumu katika ibada za Allah tabaraka wa taala mpaka umauti ukifike. Hakuna kipindi cha kufanya ibada na hakuna kipindi cha mtu kwamba anastarehe sasa hatakiwi kumwabudu Allah. Mbona malezi ya Allah hayakomi kwako wewe? Malezi ya Allah yalikoma lini?
Hivi Allah angelikomesha malezi yake siku moja tu kwako wewe, ungekuwa hai wewe? Ni kwamba Allah tabaraka wa taala kila yaumin huwa fi sha'an, siku zote anatawala matendo ya kuwafanyia wanadamu. Kule anatoa riziki, kule anatoa uhai, kule anaumba, kule. Hili ni jambo la kila siku kwa Allah tabaraka wa taala, kusimamia malezi yetu sisi walimwengu. Mbona sisi walimwengu tunafikia wakati tunarudi nyuma katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala? Leo misikiti imekuwa mitupu. Msikiti huu mwezi wa Ramadhani, kwa kipindi hiki imamu yuko juu ya mimbari, ilikuwa kule mlangoni na madirishani watu wamejaa, hakuna sehemu hata ya kusimama. Watu walikuwa wanashindana kwenye kheri, lakini Ramadhani imeisha, watu wameanza kurudi kule kule. Wale wanakuja, imamu kashapanda juu ya mimbari katika juma, wale wanakuja, imamu atamaliza hutuba ya kwanza ndio watu wanakuja, wengine watakuja, imamu ndio wanaomba dua, watu waswali ndio wanakuja. Kwa nini kheri tulizojifunza ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa nini hatudumu nazo tukaenda nazo mpaka Ramadhani inakuja? Kwa sababu maisha tuliyoishi ndani ya Ramadhani, ndugu zangu katika imani, ndiyo maisha halisi ya Muislamu. Ukitaka kujua maisha halisi aliyoyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muislamu, angalia Waislamu walivyokuwa wakiishi ndani ya Ramadhani, ndiyo Uislamu ulivyotakiwa Muislamu aishi hivyo. Lakini sio maisha hayo. Ndani ya Ramadhani ilikuwa tawai sisi, ukifika adhuhuri utakuta yule asoma Qur'ani, yule aswali rakateni, yule aleta adhkari, yule afanya hivi ndani ya msikiti. Mwezi wa Ramadhani ukifika mapema siku ya Ijumaa utakuta msikiti umeshajaa kabla ya imamu kupanda katika mimbari. Lakini baada ya kuondoka Ramadhani, pole pole twarudi kule kule ambako tulikuwa tumezoea. Angalia Imamu Nawawi rahimahullah alipokuwa akielezea na kuisherehesha hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, matendo bora yampendezayo Allah tabaraka wa taala ni yale yenye kuendelea yasiyokoma, hata yakiwa yafanywa kwa njia ya uchache. Mathalan, mwezi wa Ramadhani ulikuwa ukisoma kwa siku moja juzuu moja, ni jambo la kheri. Au ulikuwa ukisoma juzuu mbili, ni jambo la kheri, lakini watakiwa usiache kusoma Qur'ani hata siku moja kwenye nyumba yako, hata kama hutosoma juzuu moja, hata kama kwamba hutosoma juzuu mbili, soma hata karaa moja au safahat moja, lakini uhakikishe ile ibada uliokuwa nayo Ramadhani ya kusoma Qur'ani kwa wingi bado inadumu, japokuwa kwa uchache. Kama mwezi wa Ramadhani ulikuwa ukiswali qiyamul laili rakaa 11, basi swali hata witri rakaa 3 usiku, au swali rakaa 5, 2 za tahajjudi, 3 za witri, au 4 za tahajjudi, 1 ya witri, ili mradi ile ibada ya qiyamul laili isiwe inaondoka kwenye nyumba yako. Kama ulikuwa wafadhili mafukara na maskini 20 mwezi wa Ramadhani, basi hakikisha ibada yako ile inaendelea, japokuwa fukara moja tu uwe unamsimamia na kumsaidia kila siku au kila wiki au kila mwezi katika maisha yako ya siku zote. Ibada iendelee. Imamu Nawawi anasema innal amala alqalila ad-daima khairun wa ahabbu min al-amali al-kathiri al-munqati, amali ndogo ambayo inaendelea, amali chache ambayo inaendelea ni bora zaidi kuliko amali inayofanywa kwa wingi alafu inakoma wakati. Hii sio nzuri. Umejipinda sana kufanya matendo mema kwa muda mfupi, matendo mema, jambo la kheri, lakini alafu baada ya hapo wakaa miezi 11 tena ulifanyi tena lile jambo lile mpaka ije tena msimu mwingine. Imamu Nawawi anasema jambo hilo sio uzuri. Akaendelea kusema akasema, kwa sababu ile ndogo unaoendelea nayo kidogo kidogo, ukijajumlisha mbeleni utakuta ni nyingi kushinda ile iliyofanywa kwa wakati mmoja kwa wingi. Na ni kweli, leo utaona kwamba kiamu laili wengi wameifanya katika kumi la mwisho la Ramadhani, wengi wamefanya hivyo, au tuchukulie mwezi mzima wa Ramadhani tukijumlisha na zile tarawih, lakini hatofanya tena mtu huyo mpaka Ramadhani ijayo kukiwa na uhai. Lakini yule ambaye kila siku aswali raka moja ya witri nyumbani kwake, Au raka mbili za tahajjudi nyumbani kwake, ikawa ni jambo la kuendelea. Ukijumlisha baada ya mwaka, mtu huyu ni tajiri wa thawabu kuliko yule ambaye amefanya hivyo. Pamoja na kwamba Ramadhani matendo yake ulipwa maradufu, lakini huyu itakuwa amejiongezea naye mambo makubwa katika thawabu mbele ya Allah tabaraka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ibada ni jambo ambalo Allah tabaraka wa taala amelihimiza kwetu sisi, na ukiangalia utaona kana kwamba Allah analipiza kwa sababu yeye anatulea na sisi tumwabudu. Hapana, Allah tabaraka wa taala ametaka tumfanyie ibada kwa faida ya nafsi zetu sisi wenyewe. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa faalaiha, mwenye kufanya mema anajifanyia nafsi yake na mwenye kufanya mabaya anaidhuru nafsi yake. Allah yeye hafaidiki na ibada zetu, bali yeye anatutakia kheri sisi kumwabudu yeye, alafu yeye anatupa thawabu. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati Dhariyat, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, sikuwaumba wanadamu isipokuwa nimewaumba kwa lengo la kuniabudu. Haya mengine yote yanakuja ni ziada, lakini sosi ya Allah tabaraka wa taala kumuumba mwanadamu na kumleta ulimwenguni ni kuja kumwabudu yeye, kuonyesha ile dhilla walkhudhu watadharru ila Allahi tabaraka wa taala, kuonyesha ule ubinadamu wake na unyonge wake kwa Mola wake tabaraka wa taala, ambaye yatawalla tarbiyatahu fi kulli hin, ambaye Allah anasimamia malezi yake katika kila wakati. Kwa hiyo Allah anasema lengo la kumuumba mwanadamu ni kumwabudu yeye. Ma uridu minhum min rizqin, na wala mimi sihitaji riziki ya aina yoyote kwa wao. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin, hakika ya Allah yeye ndio mruzukuji mno na yeye ndio mwenye nguvu za ziada. Allah ana nguvu mno. Kwa hiyo riziki ya kila mja iko kwenye mikono ya Allah. Angalia katika tansiki ya hii aya namna Allah tabaraka wa taala alivyoelezea. Amezungumzia ibada, alafu mbeleni anajifakharisha kwamba ma uridu minhum min riziki. Kuna munasaba gani kati ya ibada na riziki? Kuna munasaba gani? Lakini kubwa alilotaka Allah tabaraka wa taala, alijua kwamba wako watu ambao watazembea katika ibada kwa lengo kwamba wako kwenye njia za utafutaji. Sasa mimi nikifunga duka nikienda zangu kuswali, wateja ndio wanakuja, nitakosa mimi wateja. Ngojea kwanza, nitakwenda swali wakati wowote. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati matin. Tansiki ya Qur'ani ni tansiki ya maajabu sana, ni tansiki ya maajabu sana, kana kwamba Allah tabaraka wa taala anasema nyinyi mwabuduni Allah, suala la riziki mwacheni yeye. Hata kana kwamba ofisini kwako, dukani kwako kuna wateja na ibada wakati wake umefika, achana na binadamu wenzako hao, shikamana na muumba wa binadamu, kwa sababu riziki inapitia kwa Allah tabaraka wa taala. Bwana mmoja katika kuzungumzia suala hili la riziki ambalo ndio linawapotosha watu wengi kuacha ibada, anasema lau kanat al-arzaqu tajri ala al-hija halakna bijahlihinna albahaim, lau ingelikuwa riziki zinatokana na kisomo cha mtu, elimu ya mtu, basi wanyama wote wangeangamia kutokana na njaa, wasingekuwa na elimu ya kutafuta riziki. Lakini kwa kuwa riziki iko mikononi mwa Allah tabaraka wa taala, wanyama si wasomi wala si wataalamu, lakini wanaishi wanakuwa mpaka mauti wao unawafika. Na hivyo hivyo mwanadamu, riziki si kwa ufundi wetu sisi wanadamu, ibada ndicho kitu muhimu kwetu sisi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammad ibn Abdillah sadiqil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka mauti ya kufika. Wako wanachukulia yaqini kwamba ni yaqini na wala si mauti, lakini sio katika tafsiri ambazo ni mashuhur katika tafsiri za salafu saleh. Wako wanaosema mwabudu Mola wako mpaka ikufike yakini, na hii ni makosa, na hii imepelekea baadhi ya watu yakini kwa itikadi zao kwamba yakini inapowafika wanakuwa wamesameheka kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na haya sisi tuliyaona wakati tuko masomoni katika mji wa Sudan, katika watu abadatul kuburi, hawa watu wa makaburi, kuna rika na cheo, ukifika yakini kikuingia, basi wewe ni maafuu anil ibada, kwamba utakiwi tena kuabudu wala kuswali wala kufanya chochote, kwa sababu yakini ishakupata. Kwa hiyo mwabudu Mola wako mpaka yakini itakapokufika, basi upumzike sasa, hakuna ibada. Hii sio tafsiri sahihi. Watu wamepotoshwa na wako katika watu wanaoamini hivyo. Alyaqini hapa ni maana ya almautu, kwamba mtu udumu katika ibada mpaka mauti ya kushike na ya kufike. Pale ndio anaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, unapokufa pale ndiyo sasa yale matendo yako yote sasa hayana kazi tena, utakiwi tena kufanya ibada, utakiwi tena chochote, bali wasubiri sasa ukalipwe katika juhudi zako ulizozifanya katika dunia. Ndugu zangu katika imani, umri zetu ni fupi sana. Wallahi, hata kama utapewa kiasi gani cha umri, lakini itafikia wakati utaingia katika mikono ya Allah tabaraka wa taala kwa kulipwa. Kama hivyo ndivyo, kwa nini hatujiandai kukabiliana na hiyo siku nzito, tukasimamia katika lengo la kuletwa kwetu katika ulimwengu, nalo ni ibada. Ibada, Waislamu tusicheze na ibada, hasa sala tusicheze, kwa sababu ndugu zangu katika imani, ibada pekee ndiyo Allah tabaraka wa taala atakayokwenda kumwinua nayo daraja mwanadamu au atakayokwenda kumshusha nayo daraja mwanadamu. Ibada ya kumtambua yeye Allah tabaraka wa taala pasi kumshirikisha. Kwa hiyo kama bado tunadhana kwamba tutakwenda kupiga chenga mbele ya Allah tabaraka wa taala, tukawa tunakwepa lengo la Allah tabaraka wa taala kutuleta duniani, wallahi twajidanganya sisi wenyewe. Una miaka 60, una miaka 50, una miaka 40, una miaka 30. Wingi wa miaka uliyokuwa nayo na uchache wa miaka uliyokuwa nayo haionyeshi kwamba wewe utachelewa kufa. Haionyeshi kwamba mimi miaka yangu bado ni 25, 30, naweza nikavutavuta 20 mbeleni 30. Hakuna hilo. Ni siri ya Allah tabaraka wa taala katika kubakia kwako duniani. Kwa hiyo jipambe na ibada, mridhishe Allah tabaraka wa taala katika lengo lake alokuleta nalo hapa duniani. Utakwenda ishi maisha ya kistarehe ambayo hutodhania kama kulikuwa na maisha kama sampuli hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ataletwa siku ya Kiyama an'ama nnas fi dunya, ataletwa mtu aliyokuwa na neema nyingi duniani, aliyokula starehe za kupitiliza duniani. Ataletwa siku ya Kiyama, ataingizwa motoni kwa uchache, alafu ataulizwa, ili uliwahi kupata neema wewe? Atasema sijawahi kupata neema zote za duniani, kazisahau kwa sababu ya muda mchache kuingizwa kwenye moto. Alafu ataletwa akthar nnasi fi dunia, mtu aliyokuwa fukara wa kupitiliza, mwenye maisha duni kupitiliza katika dunia, ataingizwa peponi kwa uchache, alafu aulizwa, je, uliwahi kupatwa na shida kutokana na neema za muda mchache peponi? Atasahau yote, atasema sijawahi kupata.
Haya ndiyo maisha. Ad-dunya daru man la dara lahu wa hiya tajma'u man la aqla lahu. Dunia ni nyumba ya asiokuwa na nyumba akhera. Dunia ni nyumba ya asiokuwa na nyumba akhera, kama anavyosema Ali ibn Abi Talib, wa hiya tajma'u man la aqla lahu. Na dunia kawaida yake kumkumbatia yule asiokuwa na akili timamu, akasahau ibada, akasahau malengo ya Allah tabaraka wa taala, akasahau kila kitu, ikawa dunia kaikumbatia na yeye ameikumbatia dunia. Huyu nyumba yake ni dunia kwa sababu hana akili timamu. Mwenye akili timamu ni yule ambaye atafanya jitihada, yule ambaye ataenda mbio kwa ajili ya kuiwekezea nyumba yake ya milele ya akhera, nyumba ambayo imejaa kila aina neema, nyumba ambayo ina furaha kila aina furaha, nyumba ambayo Allah tabaraka wa taala atakutanisha na vile vipenzi vyako vikiwa navyo vyema, nyumba ambayo hakuna kuumwa, nyumba ambayo hakuna kusikia njaa, nyumba ambayo hakuna kuhuzunika, nyumba ambayo hakuna kufiwa, nyumba ambayo hakuna kila tatizo, hakuna. Ukishaingia umeingia, ni starehe kwenda mbele. Haya, kwa nini tusiitafute nyumba hiyo? Leo tumeng'ang'aniana na dunia, lengo la Allah tabaraka wa taala la kutuleta duniani tumelisahau sisi, tukimbizana na dunia, dunia tukimbia, tukimbizana na dunia hiyo tunaoitafuta pia hatuipati. Haya, umeipata, hebu angalia, umeipata hiyo dunia unaoitafuta, una kisukari, una presha, sijui na nini, huli ugali, hunywi maziwa, huli maharage, huli wali, hunywi chai, huli kila kitu, huli. Hiyo dunia uliyotafuta kwa nguvu zote, ukadhulumu wenzio, ukaua wenzio, ukasema wenzio, ukachonjea wenzio, mpaka ukaikumbatia. Waikumbatia tu, una gari yako nzuri pia kuitembelea uwezi, ambao kwenye mazoezi utembea kwa miguu. Dunia hiyo uliyotafuta kwa njia zote, kwa hila zote, kuua na kudanganya. Hii sio nyumba. Hatusemi kwamba visitafutwe vya dunia, tuvitafuteni kwa njia ya halali, lakini tuwekeze zaidi katika nyumba ya akhera, kwa sababu akhera ndio maisha yetu ya milele. Waabudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rida an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib wa jami' sahabati wa tabi'in wa tabi'i lahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbana arina.